Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo, hususan dondoo mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard and Sabro Machinable Computer, niko hapa kuletea dondoo za kimichezo ambazo zilizojiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kitu kizuri kabisa hivi sasa kama ambavyo tunafahamu ni michuano ya AFCON kule Ivory Coast inazidi kushika kasi, inazidi kuwa mitamu zaidi baada ya michezo kadhaa kuweza kuchezwa. Lakini hii leo Taifa Stars inashuka dimbani dhidi ya Morocco majira ya saa 2 kamili za usiku. Utakwenda kushuhudia Taifa Stars ikitupa karata yake ya kwanza katika michuano hii ya AFCON 2024 ambayo inatimua vumbi kule nchini Ivory Coast. Sasa baada ya michezo kadhaa kupita, jana tuliweza kushuhudia mchezo mkubwa kabisa, mchezo mzuri kati ya Mali akiweza kumkaribisha Afrika Kusini. Na dondoo za kimichezo hii kwa mujibu wa takwimu nitakwenda kukupatia kitu kizuri kwa upande wa Tanzania, kitu kizuri kwa upande wa mashabiki wa Young Africans ni kumuona mlinda mlango nambari moja wa Young Africans Diarra kwenda kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali, na aliweza kufanikiwa kucheza dakika zote 90 kwenye kiwango bora kabisa. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans waliweza kufuatilia ile mechi kwa ajili ya kuweza kumtazama mchezaji wao na namna ambavyo amecheza, wanafurahia zaidi kwa kuona Mali imeweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Afrika Kusini. Young Africans wanazidi kuweza kutengeneza rekodi kuweza kutoa wachezaji ambao mpaka hivi sasa tayari ni wachezaji wawili wameweka rekodi hiyo. Young Africans wameweka rekodi mpya, na hapa wadau wetu muweze kufahamu, Young Africans wameweka rekodi mpya ya kuweza kucheza tayari wachezaji wawili kwenye timu za taifa mbili tofauti. Stephane Aziz Ki pia naye alianza jana katika mchezo wao ndani ya Burkina Faso, lakini pia Diarra ndio nitakupa takwimu zake namna ambavyo amechezwa. Ni golikipa kisasa ambaye Young Africans wanajivunia kweli kweli kwa sababu yuko kwenye kiwango bora kabisa hivi sasa. Mchezo ulikuwa mzuri. Percy Tau aliweza kukosa mkwaju wa penalty dakika ya 19. Walikuwa ni shambulizi zuri ambalo huenda wangeanza kuandika bao wao Afrika Kusini, lakini kwa bahati sio nzuri kwa upande wao akaweza kukosa mkwaju wa penalty. Lakini mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika wakatoka sare ya tasa pasipo kufungana 0-0. Lakini kipindi cha pili Mali walirejea mchezoni wakaweza kucheza vizuri. Dakika ya 60 ya mchezo Traore anaandikia Mali bao la kwanza, lakini imechukua tena takriban dakika 6 Sinayoko kuweza kuiandikia Mali bao la pili. Lakini kitu bora kabisa ambacho watu wengi wamefurahi hususan wa Tanzania, hususan mashabiki wa Young Africans kumuona Diarra akicheza katika kiwango bora kabisa. Takwimu zake za mchezo, ameweza kucheza dakika zote 90, lakini mbali na kucheza dakika zote 90, pia ameweza kusave save tatu in box, yani ndani ya box ameweza kusave save tatu. Lakini pia accurate pass, yani pasi ambazo zimefika kwa usahihi ni asilimia 50 ambazo ameweza kuzipiga. Lakini pia save kiujumla ni save sita ambazo amefanya katika mchezo wa jana, lakini pia ameondoka na clean sheet. Lakini pia pass ambazo amepiga na zile touch kwa ujumla ni asilimia 35, yani ni touch 35, lakini pasi ambazo amepiga zimefika sahihi ni asilimia 50. Kwa hiyo yuko katika kiwango bora kabisa, na ndio maana touch amepiga 35. Hizi ndio takwimu za mlinda mlango wa taifa la Mali, lakini pia mlinda mlango wa Young Africans kutoka nchini Tanzania ambao ipo katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kiwango bora, rekodi ambayo amejiwekea Diarra kwenye mchezo wake wa kwanza wa AFCON ameweza kuondoka na clean sheet. Ni rekodi nyingine ambayo Diarra anapaswa kujivunia, lakini pia nimeona kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wa Young Africans wanaizungumzia na wanajivunia kuwa na mlinda mlango ambaye anafanya vizuri katika hii michuano ya AFCON kwenye timu yake ya Mali. Na kitu kingine ambacho huenda ni wajuzi wadau wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, ni kuweza Mali kuondoka na rekodi, yani kuweza kuishikilia rekodi ya mchezo wa kwanza wa AFCON kuweza kupata ushindi na pasipo kuruhusu bao. Mali rekodi hiyo wanaishikilia ndani ya miaka 13 mpaka hivi sasa wanaendelea kuishikilia hiyo rekodi pasipo kufunga. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa upande wa Mali, lakini ni jambo zuri kwa upande wa Young Africans ambao jana aliweza kumshuhudia Diarra akiwa kwenye kiwango bora kabisa. Cha msingi, toa maoni yako hii leo, sisi Taifa Stars, utabiri wako ni upi? Kitu gani ambacho kifanyike? Maana tumeona baada ya jana press kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiweza kuzungumza kocha maneno ambayo amezungumza si sahihi, wengine wakisema kwamba ni sahihi. Yaani kuna kama sintofahamu ambazo zinaendelea. TFF imeweza kumpinga kocha Adel kwamba maneno ambayo amezungumza wao hawayaungi mkono. Kwao ni mambo mengi zaidi ambayo yanajitokeza, lakini sisi tuweze kuzitazama dakika 90 za leo Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco zitakuwaje? Utabiri wako ni upi na kitu gani ambacho kifanyike ili Taifa Stars tuweze kupata ushindi? Tuiombee timu yetu ya Taifa Stars iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya AFCON. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kuweza kutoa huduma bora zaidi za kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wako hapa Dar es Salaam. Cha msingi, tembelea katika ofisi zao Buguruni Rozana, lakini pia Temeke Sudani, kwa Azizi Ali, huko Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya shule ya msingi Kibada, lakini pia maeneo ya Big Shangwe. Na hili chimbo jipya la Big Shangwe ni chimbo la kisasa zaidi ambayo ni jipya, limetengenezwa kwa gharama kubwa zaidi. Mandhari ni ya kuvutia, wahudumu ni wa kisasa zaidi ambao wanajua namna gani ya kuweza kuzingatia engo yako ili uweze kupendeza. Kunyoa ni sasa na shilingi 2000 tu za Kitanzania. Hii ndio gharama yake ya kuweza kunyoa. Ni nguvu ya buku mbili tu. Cha msingi unasubiri nini? Kama unatoka Kigamboni unaelekea maeneo ya Toangoma, panda gari mwambie akushushe kituo cha Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil. Utaona ofisi kubwa kabisa, jengo kubwa kabisa la J&R Mtita Unisex Saloon. Utakwenda kupata huduma bora zaidi. Cha msingi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii J&R Mtita TV, lakini pia na J&R Mtita Unisex Saloon hasa katika upande wa Instagram. Asante sana, mimi naitwa Clinton Mark Board and Sabro Machine Ball Computer. Uwe na siku njema.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.